Waheshimiwa waandishi wa habari, lengo kubwa la mazungumzo yetu leo ni kuzungumzia sherehe za Maulidi kitaifa. Kama tunavyofahamu kwamba Waislamu duniani kote hivi karibuni wanatarajia kupokea mazazi au uzao wa kuzaliwa mkombozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sherehe za kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo maarufu ni Maulid, mwaka huu kitaifa ziko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sisi Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio wenyeji wa sherehe za Maulid kitaifa mwaka huu 2022. Hii ni heshima kubwa kwa Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam na wa mikoa jirani pia. Na tungependa kutoa wito kwa Waislamu wa mikoa yote wajumuike pamoja na Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam mwaka huu kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraza lina furaha kubwa kutoa wito kwa Waislamu kuhudhuria katika sherehe hizo tukufu ambazo zitazungumzia historia ya kiongozi na muassis Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyewaletea heshima kubwa Waislamu na ulimwengu na kumkomboa mwanadamu kwa ujumla wake. Na sherehe hizi kwa mujibu wa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, tunatarajia insha Allahu Taala zitafanyika siku ya tarehe 8 Jumamosi. Siku ya tarehe 8 Jumamosi, kwa maana usiku maulidi yatasomwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 6 usiku, lakini pia na wengine wataendelea mpaka asubuhi. Lakini siku ya tarehe 9 tunatarajia ndipo litafuata baraza la maulid katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 8 mchana, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Na hii tarehe 8 niseme pia inategemea muandamo wa mwezi, lakini tunazungumzia aghlabia kwamba tunaitazama kwamba tarehe 8 ndiyo ambayo itakuwa ni siku ya Maulid. La mwezi ukikataa, basi inawezekana ikawa ni tarehe 9 na mapumziko ikawa ni tarehe 10, kwa maana mapumziko yakawa Jumatatu. Lakini aghlabia inaonekana kwamba kwa mujibu wa mwenendo wa mwezi tulionao kwamba tarehe 8 ndiyo matarajio yetu na mapumziko ni tarehe 9, kwa maana siku ya Jumapili. Kwa hiyo Waislamu tunawaomba sana kwamba siku hii ambayo ni siku tukufu mno, Waislamu wajitokeze kwa wingi usiku katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Katika Maulid mgeni rasmi atakuwa ni mufti mwenyewe Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Allah amuhifadhi. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi pale usiku. Lakini pia watahudhuria viongozi mbalimbali, mabalozi. Alafu ile siku ya pili mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Ni waombe Waislamu, kikawaida ile siku ya Maulid jioni yake kutakuwa na zafa. Na zafa hii mara hii itaanzia makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pale Kinondoni katika msikiti wa Muhammad Sadis. Kwa hiyo Waislamu watajumuika pale kuanzia adhuhuri na kupata chakula watu wote. Kisha zafa itatoka pale Kinondoni itakuja itashika barabara hii ya Selander Bridge kuja barabara ya Umoja wa Mataifa kuja Morogoro Road na kuishia katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo mara hii zafa haitaanzia hapa ofisi za mkoa au haitaanzia pale Mnazi Mmoja, bali tutaanzia makao makuu ya BAKWATA hiyo siku ya tarehe 8 Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa Waislamu wote kuona kwamba jambo hili ni jambo lao, waje ili kuja kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na viongozi mbalimbali wa serikali, wa vyama, mabalozi watahudhuria kuhakikisha kwamba sherehe hizi kitaifa zinafana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Baraza linawatakia Watanzania wote kwa ujumla mapumziko ya Maulid Day. Mapumziko ya Maulid Day ni siku muhimu sana kwa Watanzania na hasa Waislamu, kwa sababu taifa litapumzika kupitia Maulid Day. Na kauli mbiu ya Maulidi yetu inasema Uislamu ni amani, umoja na mshikamano. Uislamu ni amani, umoja na mshikamano. Hii ndio kauli mbiu ya Maulid mwaka huu ambayo Mheshimiwa Mufti ameielekeza. Kwa hiyo kila Muislamu aone umuhimu wa kushiriki katika sherehe hizi. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio wenyeji, tunawatakia kila la kheri Waislamu na Watanzania wote na mapumziko ya Maulid Day. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.